Mjisikie mko nyumbani, tunakuomba Mungu, sema neno moja juu ya viongozi
Wetu uwabariki.
Hakuna.
Hakuna iliyoshindikana mbele yako Mungu.
Hakuna.
Hakuna iliyoshindikana mbele yako Mungu.
Wageni wetu,
Karibu sana.
Mkoa wa Manyara na DC wetu wa wilaya Monduli Joshua Nassari. Ndugu wageni rasmi, changamoto katika shule yetu ni nyumba za walimu na maji. Asanteni sana. Wageni wetu karibuni sana, mkuu wa wilaya Joshua Nassari, viongozi wetu wa CCM, bila mwenyekiti wetu wa CCM mkoa wa Manyara, mfadhili wetu Wema Peter Kiroya, mzee wa maneno machache, bila mwenyekiti wetu wa CCM mkoa wa Manyara, mfadhili wetu Wema Peter Kiroya, mzee wa maneno machache. Wageni wetu karibuni sana, mkuu wa wilaya Joshua Nassari, viongozi wetu wa CCM, bila mwenyekiti wetu wa CCM mkoa wa Manyara, mfadhili wetu Wema Peter Kiroya, mzee wa maneno machache, bila mwenyekiti wetu wa CCM mkoa wa Manyara, mfadhili wetu Wema Peter Kiroya, mzee wa maneno machache.
Shirika la ECLAT Foundation imekabidhi serikali shule mpya walioijenga yenye madarasa 4, ofisi 2 pamoja na choo chenye matundu 14 kata ya Nalarami, huku wafadhili hao wakisisitiza jamii kuendelea kuona umuhimu wa kuwekeza kwenye elimu.
Education is extremely important for any development.
Na anatambua kwamba elimu ni kitu cha muhimu sana kuliko vitu vingine vyote kwa ajili ya maendeleo.
I would like to encourage the community to send children to school.
Nataka niwaombe sasa jamii, mpelekeni watoto shule.
If you want your children to have a better life than you have, send them to school.
Kama unahitaji watoto wawe na maisha bora, wapeleke shuleni.
Make sure they get a good education.
Hakikisha kwamba wanapata elimu bora.
At the same time, I would like to ask the government to contribute.
Lakini vile vile nataka niiombe serikali sasa nao waoneshe mchango katika hili.
A school needs teachers.
Shule inahitaji walimu.
So please send teachers to the school to make the school efficient.
Tunaomba mtuletee walimu hapa ili shule iweze kuendelea.
Huwa kuna hati ya kutia saini, hati ya makabidhiano,
We have a handing over document to sign,
na inasainiwa na pande tatu.
and three parties sign.
Alafu tukisha saini,
And after signing,
basi ndio tunakabidhi
we hand over
kwamba sasa mradi umekamilika,
the project that it is done.
tumekabidhi serikali kwa niaba ya wananchi,
And we hand over to the government on behalf of the community.
utaanza kutumika.
And now they start using up their school.
Akiwashukuru wafadhili hao, katibu tawala wilaya Monduli akimwakilisha mkuu wa wilaya Monduli Mheshimiwa Joshua Nassari amepongeza shirika hilo kwa kuisaidia jamii ya kifugaji, ambapo mpaka sasa shirika hilo limeweza kujenga shule 7 ndani ya wilaya Monduli.
Huu ni moyo wa kipekee ambao mmeamua kwa makusudi kabisa kusaidia jamii yetu kutokana na changamoto ambazo jamii yetu imeendelea kupitia, hasa upande huu wa elimu. Najua nchi ni kubwa, mwenyekiti, najua makazi yako, najua taarifa kwamba ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara, lakini umeona ni muhimu kuja kusaidia jamii ya watu wa Monduli. Kwa sisi kama serikali tunapenda kukupongeza, lakini kushukuru sana, lakini pia tuwashukuru ndugu zetu hawa wa Upendo Friends wa kuamua kujitoa na kuhakikisha kwamba upande wa Monduli vile vile tunaweza kupata miradi hii ya elimu ambayo itasaidia jamii yetu. Na sisi kama wasimamizi upande wa serikali tutahakikisha kwamba usajili huo unapatikana, maana haiwezekani tujengee shule nzuri kama hii halafu tukwamishe na usajili. Kwa kweli tutakuwa ni si watu wenye shukurani, maana Mungu atupe nini? Shule imeletwa, inatakiwa usajili. Kazi yetu sisi kama serikali kwanza ni kushukuru, lakini kusimamia mambo hayo ambayo inatakiwa shule hii isikwame katika kuiendesha. Sasa niombe sana wazazi, lakini na viongozi wa eneo hili, naona kuna mtendaji wa kijiji yuko hapa, tuna mtendaji wa kata, hata mheshimiwa diwani mtusaidie vile vile kwenye kusimamia hili, kuhakikisha kwamba watoto wote wanaotakiwa kujiunga katika shule hii na wana sifa kujiunga kwa shule hii wajiunge bila kuchelewa.
Katika hafla hiyo kupokea shule hiyo mpya, mwenyekiti wa halmashauri wilaya Monduli akizungumza.
La kwanza ni washukuru, nawashukuruni sana, na mimi naomba nikuahidi kabla sijamaliza kipindi changu cha mwenyekiti wa halmashauri, tutakupa tunzo sisi halmashauri ya wilaya Monduli, na tuzo hiyo itatengenezwa na madiwani wa halmashauri ya wilaya Monduli, kwa sababu hicho unachofanya ndicho tulipaswa sisi tufanye kwa kuwahamasisha wananchi michango, kuhakikisha tunajenga haya. Hilo la kwanza. Lakini la pili, swala la usajili, naomba nikuahidi kama mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli, nitakuja na wataalamu kwenye shule zote 7 ulizojenga. Watakaponisumbua nitakuona kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara utusaidie. Lakini naamini kwa nafasi nilionayo tutasimamia kuhakikisha shule zote 7 ulizozijenga zinakwenda kupata usajili. Monduli oye! Na nashukuru mgeni rasmi yuko hapa, mwakilishi wa mkuu wa wilaya. Hapa kuna zaidi ya watoto 40 wanasoma na afisa elimu yuko hapa. Tutakwenda kukaa kuhakikisha tunapata mwalimu, kwa sababu madarasa tunayo, choo tunayo. Tutakwenda kukaa tuone ni jinsi gani anapatikana mwalimu wa kuja kufundisha watoto wetu. Jambo lililofanyika hapa kwa mtu wa kawaida anaweza kaona ni jambo dogo, lakini jambo lililofanyika hapa imewaokoa watoto waliokuwa wanatembea zaidi ya kilomita 10 kwenda shule na kurudi nyumbani, kwa hiyo kilomita 20. Na sometime unakutana na wanyama wakali. Unajua maeneo yetu haya kuna tembo, kuna wanyama wakali. Kwa hiyo jambo lililofanyika hapa limekwenda kuokoa kizazi cha Watanzania. Mimi nishukuru na nishukuru serikali yangu ya awamu ya 6 inayoongozwa na jemedari wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ukienda maeneo mengi shule zinajengwa. Hakika tutakwenda kufanya jambo hapa kama serikali.
Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya elimu, afya na maji, hata juzi tu timu ya walimu, afisa elimu alikuja kufanya kikao na wazazi wa kijiji cha Nalarami kuhamasisha watoto wapelekwe shule. Ndugu zanguni, niwaambieni tu, msiwapeleke watoto, msiwaruhusu watoto waolewe wakiwa wadogo, msiwaruhusu vijana wachunge. Ni bora mkawapeleka shule wakiwa wadogo, kwa sababu kipindi hicho ndio wana akili nzuri ya kuweza kuelewa wanachofundishwa.
Kabisa. Mwanzo nilikufuata na proposal ya kukarabati shule ya msingi Nalarami, nikakusumbua sana, ukaniambia kwa sasa hatuna bajeti ya kukarabati shule, lakini niandikie shule mpya.
Ujengee. Nashukuru sana babangu, umekuwa mtu mwema, umekuwa mtu anayependa elimu, ni wa jamii ya Maa, lakini umekuwa kiongozi wa kutuonyesha njia pale tunapohitaji kupata njia. Jamii yetu ya Kimasai sio na bagua, sio mkabila, lakini naipenda sana na natamani tuvuke tufike mahali ambapo wenzetu wamefika. Bado tuko nyuma sana. Ni matumaini yangu makubwa kwamba kupitia shule hii na shule ya Engorika tutapata viongozi wakubwa kutoka Masahini walioendelezwa na wewe baada ya kutujengea shule.
Shule hii kwa kweli tunaipokea kwa mkono miwili. Mimi kama kiongozi wa kata hii kwa upande wa wananchi, diwani, tutahakikisha kwamba shule hii tutaitunza. Itahakikisha kwamba watoto wote wataenda shule 2024 wakati watoto wakianza kuandikishwa, tutahakikisha kwamba hakuna mtoto hata mmoja asiyekwenda shule, kwa sababu shule imekuwa karibu. Na katika kuhakikisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ni watoto kupelekwa mashuleni. Kwa hiyo hayo tu machache ndio naweza nikasema kwamba tutahakikisha kwamba shule hii tutaitunza, watoto wataenda shuleni.
Kwa siku ya leo tarehe 23 mwezi wa 8, shirika la ECLAT Foundation walikabidhi serikali madarasa 4, vyoo, nyumba na ofisi 2. Kwa hiyo nimshukuru Mungu kwamba kijiji kinaendelea kuwa na shule 2, na niseme tu kama mwenyekiti wa kijiji hiki tutaanza jitihada ya kuanzisha namna ya kuanzisha nyumba za walimu. Tutaanza nyumba moja ya walimu 2 in 1, na naamini mwenyekiti wetu wa halmashauri na mgeni rasmi mkuu wa wilaya walituahidi kwamba watatushika mkono ili kuunga shirika mkono waliotufadhili majengo haya.